Mahali popote pale ambapo unaona wanasema hakuna utakatifu, na wakati mwingine watakwambia hakuna utakatifu, hakuna kuokoka kwa wengine, huwezi kuishi maisha ya utakatifu ukiwa hapa duniani, lakini utakuta wao wenyewe wanajipatia nafasi, wanapeana nafasi ya utakatifu. Amen. Amen. Utaona, unasikia wanasema mtakatifu fulani. Mtakatifu, baba mtakatifu. Huyo baba mtakatifu hayuko mbinguni. Huyo baba mtakatifu yuko wapi? Yuko wapi? Kuonyesha kwamba kuna mauzauza fulani wanatuuza hawa jamaa. Amen. Tuyakatae mauzauza hayo katika jina la Yesu. Ikiwa wanaweza kapeana wao wenyewe, wakaanza kumjadili mtu, wakamjadili mtu kwamba kwa matendo haya, kwa matendo haya, kwa matendo haya, huyu anastahili tumpatie cheo cha utakatifu, cha utakatifu. Huyu mtu ameishi duniani, wanaanza kuyahesabu matendo yake ya duniani kwamba alifanya hiki, alifanya hiki, alihurumia watu, alihurumia hivi, alizungumza hivi, alisema hivi, alisema hivi. Kwa hiyo bila shaka huyu mtu kwa vipimo na viwango vyetu, huyu anafaa kumpaisha kuwa mtakatifu fulani. Hizo zote zinatuonyesha kwamba ni mbinu ya shetani tu. Wanaelewa kwamba wanadamu wanapaswa kuishi maisha ya utakatifu wakiwa duniani. Ndio maana wanafanya watu fulani ndio waonekane ndio wanaweza kuishi maisha ya utakatifu wakiwa duniani, lakini wengine hawawezi kabisa. Utakatifu ni kwa watu wote waliomwamini Yesu kwa kutubu dhambi zao na kumaanisha kuacha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu chose. Katika jina la Yesu chose. Kwa hiyo kuokoka ni hapa hapa duniani. Mtu asije kudanganya kwamba unaenda mbinguni bila kuokoka. Hakuna. Hakuna kitu cha namna hiyo. Amen. Amen. Na agizo la Yesu ilikuwa ni twende duniani tukahubiri Injili kwa kila nini? Kila nini? Kila kiumbe aaminie na kubatizwa atafanya nini? Atafanya nini mtu wa Mungu? Ataokoka. Haleluya. Haleluya. Utaangalia hiyo katika Marko sura ya 16. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 15. Haleluya. Haleluya. Naona leo watu wanasema kanisa ni kubwa, kanisa watu na watu wengi. Ulize, wameokoka? Amen. Wameacha dhambi, wanaishi maisha ya utakatifu. Hilo ndio kanisa. Inaitwa ni kanisa la Mungu, kanisa la Yesu mwenyewe. Unaweza kumsomea hapo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Turudie tena.
Akawaambia, ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Turudie tena.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atafanya nini? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hamwamini Yesu, mtu yeyote hamwamini Yesu, anashika tu mtume mwingine. Hamwamini Yesu kama ni mwana wa Mungu, anashika tu vitu vingine. Huyo hawezi kuingia mbinguni, amekwisha kuhukumiwa tayari. Amen. Amen. Anaamini tu wachungaji. Maana kuna watu wanawaamini wachungaji, wanaamini viongozi wa dini kuliko Yesu. Wanaamini maneno ya wanadamu kuliko Mungu. Sasa watu wote ambao wanaamini maneno ya wanadamu, maneno ya ukoo ya wazee wao, kwamba hakuna kuokoka duniani. Umesikia wapi ukoo wote huu? Nani ameokoka katika familia yetu? Wewe umetuletea laana wewe mtoto. Umesikia nani ameokoka kwenye familia yetu? Na mtu yuko tayari anapigwa vita, ataumizwa, atatengwa, na wakati mwingine ataanza kuogopa kwamba labda nimekosea. Hujakosea, mwana wa Mungu. Amen. Shika maneno ya Yesu katika jina la Yesu.
Yaamini maneno ya Yesu katika jina la Yesu. Ukiujali wokovu mkuu namna hii, uko salama katika jina la Yesu. Kanisa la kwanza ilikuwa ni watu ambao wote wameokoka. Biblia inasema kanisa liliongezeka kwa wale waliokuwa wakiokolewa kila siku. Haleluya, haleluya. Watu leo wanahangaika na makanisa na makutano, kuna makutano ya watu wanaokwenda kwenye maombezi tu. Yale ni makutano, sio kanisa. Amen, amen. Watu ana watu wengi sana. Kanisa lina watu wengi sana, ana watu wengi sana. Watu gani? Watu gani? Ile ni tuition. Amen, amen. Wale wapo tuition, wapo pale kwenye tuition, wanaenda pale kwenye masomo ya jioni, lakini baadaye wana madhehebu yao. Ndio maana hata wakifiwa, wakipata tatizo lolote, hawawezi kwenda kule kwa maana ni tuition. Amen. Lakini mbaya zaidi wale wa tuition ndio wanakulaga hela zaidi kuliko wenye walimu wa ukweli. Amen. Kwa hiyo mtu anakusanya mamia, maelfu ya watu, anasema huyu mtu ana watu wengi sana. Ana watu wengi, au ana watu ambao anawapiga hela. Amen. Pale anawapiga hela, hana mzigo wowote wa kuwapeleka watu mbinguni. Hawaambii habari za kuokoka. Ndio maana anawaambia chukua maji, rudi kwenye dini yako, endelea na mambo yako, endelea kwenye majini yako. Yakikuvamia tena unarudi, maji yako tele mahali hapa. Amepata, amemuuzia kichupa cha mafuta, anampatia kichupa cha mafuta, anampatia, anaenda kutumia mafuta, yakiisha anamwambia njoo tena. Ndio shughuli yake. Wewe nenda kwenye shughuli yako, endelea na ukahaba, endelea na uzinzi, endelea na ushirikina wako, endelea na matusi, endelea na uasherati, endelea na kuabudu sanamu kwako, endelea na ushirikina, endelea na maovu yako yote, lakini kakiisha kachupa ka mafuta usisahau kuja. Yakiisha maji usisahau kuja tena nikupe mengine. Nguvu ikiisha ya kitambaa, njoo tena uje uchukue kitambaa. Ukijipulizia perfume imeisha, njoo tena, kuna perfume ziko hapa. Niletee hela, nakupa perfume ya upako. Mate ya upako yako, mate ya upako. Yaani mtu yuko anasubiri, anapanua mdomo wake, mtume na nabii, mchungaji amdondoshee mate ya upako mdomoni mwake. Pumbavu kabisa. Amen. Amen. Hao ni wachumia matumbo. Hayo yanaitwa ni makutano. Amen. Kanisa ni ile ambalo watu wanakuja wanabadilishwa na Yesu. Amen. Paulo mtume anasema nilikuwa mwizi, sasa siibi tena. Nilikuwa mtukanaji, situkani tena. Nilikuwa mzinzi, sifanyi uzinzi tena. Nilikuwa mwabudu sanamu, sasa siabudu tena sanamu. Nilikuwa na